Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naitwa Steven Jackson. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Kibondo, naomba kusoma kwako taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa soko la mpakani Mkalazi. Mradi wa ujenzi wa soko la mpakani ulianza kutekelezwa mwezi Juni mwaka 2018. Mradi umefadhiliwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa kuendeleza mitaji, yani UNCDF, kupitia mradi wa pamoja, yani Kigoma Joint Program. Mradi ulilenga kujenga soko, ghala, vyoo, miundombinu ya maji pamoja na usajili wa chombo kitakachoendesha soko hili. Lengo kuu la mradi ni kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao ya kilimo ili kumwongezea kipato mkulima kwa kuwa na soko imara na la uhakika. Matarajio ya mradi ni kwamba wananchi wa Tanzania na Burundi watakuwa wanakutana na kwa ajili ya kuuziana bidhaa ambazo kwa sehemu kubwa zitatokana na mazao ya kilimo. Thamani ya mradi ni fedha za Kitanzania shilingi milioni 442,617. Ujenzi wa soko kama inavyoonekana hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, limeshafika asilimia 90.
Kwa upande wa halmashauri, kwa sababu hili soko limejengwa mpaka sasa hivi nitapita kukagua, lakini hapa ni penyewe nilipoona, naomba katika hizo hela mtakazokuja kumalizia, maana mmeniambia asilimia 90, kuna workmanship ambayo hairidhishi kwenye soko hili. Tizameni tu makenchi yalivyokaa kule ndani. Yaani sijui hata huyo fundi ningemwona nisingempa kazi hata siku moja, ningekuwa ni mimi. Mbao hazijanyoka, unaona kabisa hapo. Sasa mtu akikaa huku anauza genge lake, huku anaona mbao imefanya hivi, anapata wasiwasi kwamba haitadondoka kweli. Lazima tuhakikishe kwamba tunapata mafundi wa kweli na tunapata thamani inayolingana na pesa yetu. Hakuna pesa ya bure hapa, iwe imetoka kwa mfadhili, iwe imetoka kwani mfadhili anatoa hela bure? Naye pia na interest zake. Kwa hiyo hakuna pesa ambayo inaonekana ni ya bure. Hakuna pesa ambayo haiwezi kusababisha machungu kwa serikali. Iwe imetolewa kama mkopo, kama msaada, ni lazima itumike vizuri, ilete matunda yanayotarajiwa. Tusiruhusu watu wakajenga ovyo ovyo, kwa sababu kama nilivyosema, mwisho wa yote tunaojenga tunaondoka, soko linakuwa lenu. Kwa hiyo wale wanaosimamia hapo, mimi nitakuja tena itakapofikia hiyo 1% mnialike, lakini muondoe hizo tofauti hizo za kuingia ndani. Naogopa hata kuingia lisije likateremka hivi. Kuna kitu kinaitwa beauty, ule uzuri. Sasa beauty nataka tuione kwenye kazi. Ukisema tu uimara peke yake sawa, ana tabia njema, lakini reception pia si muhimu, au sio? Maana tabia huwezi kujua saa hiyo hiyo moja, utaijua muda mrefu, unahitajika kujua tabia ya mtu. Lakini kinachokusogeza hata kwenda kuongea naye haiwezi kuwa tabia. Sinaanza mapokezi kwanza, alafu baadaye ndio kaanza kufuatilia tabia. Tujenge vitu vizuri vinavyovutia macho. Hapa ni mpakani, ni sura ya nchi. Wakiingia kutoka huko waseme, ah, kweli Watanzania watengeneza vitu vizuri. Kwa hiyo rekebisheni hizo tofauti ndogo ndogo hizo. Ikae, ikifika tu mtu inaanza kumvutia kuanzia mapema. Asije kaa anaanza kuanza kuogopa kuingia kwenye soko kwa sababu ya kuona mbao zimepinda pinda, kenchi zimepinda pinda. Mbao hazijakauka zinaweza zinapigwa, mwisho wa yote zikikauka lazima zitoje zinapinda.
Wewe si ndio ulijenga mpaka huku juu?
Huyo anasimamia ujenzi mtu hata beauty haijui hata kidogo.
Ulijenga huku juu. Maswali hayo unayasikia lakini mbona hujibu?
Hivi kweli? Si unaona pote hapo? Kinachokushinda ni nini? Unaokota okota mafundi. Sasa mimi ninaomba mwaliko ili mnialike mtakapokuwa mmekamilisha hili soko nije niangalie haya ninayoyasema. Mimi I have an interest na vested interest kwenye beauty ya jambo. Achana na uimara, sikusema pale kama utani, nasema kitu cha kweli. Mimi napenda kitu kizuri hata kama sijui kukitengeneza. Yaani sawa, mimi siwezi kumiliki gari zuri, lakini najua tofauti ya Beetle na Benz. Na ukiniwekea mbili hapo nitachagua Benz. Sio mtu wa kusema nitachukua gari lolote kwa sababu ni gari. Siwezi kutengeneza gari, siwezi kununua, lakini gari zuri nalijua. Na hapa pia nataka kuona kitu kizuri kinafanyika. Tatizo ni lile lile. Naleta fundi aje apige rangi, anapiga rangi mbao, unamchekea tu. Wakati huo umemwambia apige ukuta. Rangi kishaenda kwenye mbao, amechafua mbao.
Yaani kikubwa hapa najua inatakiwa usimamizi. Watu wanaweza kufanya kazi lakini lazima wasimamiwe. Lazima wewe mwenye mali uonyeshe test na uonyeshe uchungu na kwamba unataka nini. Kwa hiyo mimi natoa changamoto hiyo kwamba jengo ni zuri na meaning ni nzuri na inatoa mfano mzuri. Lakini lazima tusimamie hilo, kuona beauty, sense of beauty inakaa, tunaion, tunapata kitu kizuri. Tunatakiwa sisi wenyewe wakati wote kama wenye mali tumwambie fundi yeyote tunayemwajiri, bwana mimi ninachotaka kazi yangu iwe hivi. Bwana mimi nataka kuwa msafi. Usiposema anatengeneza anavyotaka. Sasa na wewe ukianza kusema hii ni ya serikali, maana yake ni kwamba hautasema kitu chochote. Naona nataka kunawa mikono tu. Serikali iko wapi sasa? Kama sio mimi na wewe. Kwa hiyo bwana, mtakapokuwa mnamalizia hapa, mafundi wakija, waambieni wafanye hizo touch. Yaani fundi anapiga rangi huko anapiga mpaka huko. Mimi waombe radhi. Mimi nyumbani kwangu fundi hawezi kupaka rangi hii. Mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia kitu ambacho nasema, yani kinatoka nyumbani kwangu na rohoni mwangu. Siwezi kumruhusu fundi achafue ukuta wangu.
Ukiri mkuu, tuna tatizo la management hapa. Nadhani tutalirekebisha.
Kabisa.
Tuna shida kubwa sana soko la mpakani, management ni.